Sasa kuna moment tumetembea hivi, nikaona kama wakashuka wote kwenye gari, wakaanza kama kulaumiana, yani kama sielewi si nini. Ile moment wanalaumiana, nikajiuliza kwani tushafika Dar au bado? Kama ni Dar tungekuwa tushafika, muda ushaenda. Wakarudi tena kwenye gari, wakapitia sheli, wakajaza mafuta, safari ikaendelea. Tumetembea, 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 safari haiishi, usiku ni mrefu, safari kichwa kikawa kinagonga, yani hakuna kitu ninachokielewa usiku ule. Basi sasa hapo nikawa nisha give up, kwa sababu gari ikawa inakimbia vibaya mno, yani gari inakimbia uelewi inaenda wapi, yani ni kama vile si wanataka kuwe kwa ajali na wenyewe kwamba si wapi, yani nikaa sielewi, nikasema "Ah, kwa this time yani siwezi kujua chochote, kwa sababu hakuna kitu naweza nikafanya. Na pingu nimefungwa usoni, sioni kokote, gari inakimbia spidi ya juu. Nikatulia tu. Basi kuna muda nikaona gari imesimama. Yule jamaa alikuwa amekaa pembeni yangu, nikamuuliza kwani leo juma ngapi? Akaniambia leo Alhamisi. Ah, fresh. Nikashangaa naambiwa shuka ukojoe. Nishuke nikojoe, sijaomba hata kama nina mkojo. Yeah, fresh. Nikashuka hiyo nimeshuka tu nikashindwa kabisa kutembea, nikaanza kutambaa, nikaanza kupigwa mateke, mabapa, mapanga, yani ile bapa la upanga limepigwa sana mgongoni. Kwa nikipigwa nasimama, najikongoja, napiga hatua mbili, nadondoka hivyo hivyo. Sasa kumbe hiyo moment natembea nilikuwa na watu wawili tu, huku kulia na kushoto, na hiyo naburuzwa yani. Sasa kumbe hiyo moment ndo nilikuwa napelekwa sasa kwenye mto huo ambao una mamba, una viboko pembezoni manake. Basi nikiwa sasa nimesimama, nimeshuka huko chini, nikasikia tu piga chuma. Aisee, kichwa nikasikia tu nikadondoka chini, nikajiona damu zinatoka puani, zinatoka mdomoni, masikioni, siwezi kupumua ile kawaida, navuta ile kwa shida. Alafu nikaona mtu ananivua maski, anatoa pingu mikononi, wanaondoka. Sasa ile ondoka yao ni kama wanakimbia wanapandisha kama kwenye kimlima hivi. Kichwani nasikia tu bado yale makelele ya mdomoni. Sasa ile kupata hata akili ya kusema mdomoni nipige kelele si nini, siwezi. Kupumua napumua kwa shida, navuta naitafuta pumzi kwa shida. Damu zinatoka mdomoni, zinatoka puani, zinatoka masikioni. Ah, of course sikufaint wala sifanyi nini, akili haikupotea hata dakika moja. Yaani kama nilipoteza akili basi ni sekunde chache sana, lakini nikajikuta tu nimeanza kupumua, ile pumzi flow ya kawaida imeanza kutoka. Nikafumbua macho ile kuona ni kama niko nini, naona miti miti pembezoni kama mto. Nikaanza ku crawl na crawl na crawl na crawl na crawl na crawl, napandisha sasa hicho kislope, nikapandisha, siwezi kutembea, kichwa maumivu makali, nikaanza kubilingika, yani ile natembea kwa kubilingika na crawl na crawl. Sasa nimefanya vile almost dakika 3, nikasikia mlio wa sauti ya gari inapita vuu. Nikasema huu mlio smooth ya hii gari kama kuna barabara mbele. Nikasema ngoja nifuate mlio ulikolia. Nika crawl nika crawl nika crawl. Hii nimefika barabarani, nikasema ngoja nisijitokeze kwanza nisikilizie. Ile of course barabara ilikuwa ni barabara ya vumbi, kwa hiyo nilikuwa nikasema ngoja nitulie huku pembezoni. Nikatulia, ikapita kuna gari moja ni kama Hilux, ni kama hizi gari za serikali za mitaa hizi, ni kama Land Cruiser ikapita. Nikasema hapa sasa hivi ni salama, nikaingia nikajitupa barabarani, nikajitupa katikati, nikasema kama gari itakuja kuni yani kama no, yani kabla sijajitupa katikati ikapita gari nyingine, nikaisimamisha ile gari ikagoma. Ilikuwa ni gari ya ni kama kichi kipisi cha lori, nikalisimamisha liligoma ile gari, halikusimama. Kwa hiyo Nikaamua sasa nijisogeze katikati, kwa kama gari nyingine itakuja basi niue, nipitie juu niue. Kweli ilikaja gari la abiria, ile gari likasimama, halikutembea, halikuonyesha intention ya kuniacha. Basi nikajivuta pembeni pale, abiria wakashuka. Kama mnavyojua kwenye abiria kuna watu wengi, kuna wengine wanasema tumwache, wengine hatuwezi kumwacha Mtanzania mwenzetu yuko kwenye hali hii, mwenzetu. Ndio pale nalia, ombeni msaada. Mara ghafla likaja gari. Ile gari ilikuwa ni gari ya mkurugenzi, ikasimama mbele ya ile Costa, kwa sababu ile Costa ilikuwa inasimama nyuma, ile gari ikaja kusimama mbele. Watu wakamsimamisha ile mkurugenzi akashuka. Ndio ile clip ambayo mnasikia mama ananiuliza maswali, we nani, unatoka wapi, makabila gani? Yule ni mkurugenzi wali, sijajua sasa ni mkurugenzi wa huko ni sehemu gani, ila ni video aliyonishuti mkurugenzi na simu yake. Ndio watu wakaanza kumuomba, simpakize basi humo kwenye gari yako, mwaishe, kwa sababu nawe unaenda mjini, mwaishe hospitali. Yule mkurugenzi aligoma, akasema gari yangu imejaa. Watu wakaanza kumtukana pale, yani Mtanzania mwenzetu anakufa, mlipa kodi ya hiyo gari mwenyewe umepanda gari yetu unatuambia gari imejaa. Watu wakamaindi pale, lakini hazikuwa na msaada, mtu alikuwa ashagoma. Basi kulikuwa kuna gari nyingine ikasimama, hiyo ni Toyota Hilux, vigari vile vya wakulima vidogo vidogo ambavyo vina bodi nyuma. Ile gari ndo ikanisaidia, wale wa ile gari ambayo ni ya abiria wakajitolea wakanipa turubai, wakatandika chini kwenye ile Toyota hiyo Hilux ya huyo mkulima, nikaingia kule nikalazwa ili nisichafue, nikawa juu ya turubai, ndo safari ikaanza. Kwa hiyo nimetoka pale mpaka tunalikuta geti la TANAPA tulitumia kama dakika 50. Kwa hiyo ilikuwa ni katikati ya msitu. Chuma ikatembea na huyo jamaa alikuwa anatembeza spidi, lakini kaja kufika geti la TANAPA dakika 50 mbele. Almost 50 45 yani ina range, kwa sababu ni umbali mrefu tulitembea. Yaani ifika time hadi damu ziliacha kutoka, zikakauka kabisa, ziliacha ile kuflow. Basi yule mzee yule ambaye alinipa huo msaada akapitiliza kituoni, kituo cha Kibaoni. Kwenye hicho kituo ndo akaniandikia PF3. PF3 nikaenda kwenye kliniki, kwa sababu hicho kituo kipo karibu na kliniki. Nikapelekwa kliniki. Kwenye hiyo kliniki ndo wakasema hawezi kufanya chochote, majeraha yangu ni makubwa, kwa hiyo watanipa nesi na ambulance. Kwa wakanipa nesi na ambulance. Kwa hiyo ambulance ikanipeleka wilayani. Ndo hapa Mpimbwe sasa, kituo cha Mpimbwe. Kutoka hapo sasa before sijapanda kwenye ile Hilux, kuna jamaa akasema, afu huyu si ndio huyu jamaa anatafutwa mtandaoni? Nikamwambia ndio, ni mimi mwanangu, hebu nirekodi watumie ndugu zangu. Nikawatajia namba ya mamangu ya simu, wakawapigia kondo. So the moment mimi niko kwenye ile Hilux, nadhani ndio huo muda video ikaanza kutoa mtandaoni kila kona, watu wakaanza kushare na nini, ndio ikawa nafuu yangu. Kwa nimefika Mpimbwe, service charge zote za malipo ya pale Mpimbwe wakalipia watu wa Twitter. Nikapata, nikaja sasa nikiwa pale Mpimbwe nilihojiwa na polisi mmoja ambaye nilitoka naye huko Kibaoni, lakini no, sijui ni Kibaoni au nilimkuta, nilitoka naye huko lakini hakuwa kwenye ambulance, lakini kwa maelezo nahisi nilitoka naye huko. Akaja pale Mpimbwe akanihoji, lakini nikiwa nimemaliza kufanyia operation ndogo ya kichwa huko nyuma ambako ilipita risasi, akaja askari mwingine akanifanyia mahojiano marefu tu zaidi ya saa zima. Nikamuelekeza scenario nzima na alihoji muda mrefu. Baada ya hapo ndo nikashutiwa ile clip ambayo nasema nilikamatwa na askari ya nini, nikahojiwa na Nipashe, ndo ile video ikaja kutoka huko. Kutoka hapo ndo nikatolewa Mpimbwe nikapelekwa sasa hospitali ya rufaa, ndo hiyo ya Mpanda, sijui majina yanatoka hizo majina huko kwa sababu sio mwenyeji. Nikapelekwa huko hospitali ya wilaya, hospitali ya rufaa. Kwa baada ya hapo ndo nikapelekwa sehemu ambao nikapewa kituo cha polisi kikubwa cha wilaya hiyo, nikapewa escort pia polisi ambao walinipeleka mpaka hospitalini wilayani. Nilipofika wilayani usiku saa mida ya saa 2 nikaja nikahojiwa na RCO pale, alikuja usiku ule saa 3 saa 2 ile usiku, akanihoji maswali ya juu juu, ndo ile video nikachukuliwa nimekaa kwenye wheelchair, nikachukuliwa huko nyuma, Nilikuwa na RCO pale, akanihoji maswali, akanihoji hoji, nikamwelekeza, akaniambia atakuja kesho kuniona. Basi nikapatapata huduma, nikaoga, nikafutwa futwa, I mean, siku ikaisha, nikapelekwa ICU kwenye hicho chumba cha, of course nilipelekwa hapo rufaa, waliniambia wananipeleka huko kwa sababu tu ya security. Kwa nikawa pale, kuna watu wa Chadema walikuwepo pale, walinzi walinilinda usiku wote. Yani of course Chadema walinilinda toka ile siku day one nimefika pale mpaka siku naondoka. Kuna washikaji wamejitolea fresh kabisa, walikuwa washikaji yani nilikutana na watu ambao siwajui majina, siwajui sura, yani walishow love kabisa, yani kama ndugu zangu. Kuna mtu mmoja anaitwa Isaa, yule jamaa nilimpa mandatory ambayo hata ndugu zangu wakitaka kuniona wanamuona yeye. Kwa ikawa mimi yule nikampa ndo kama ndugu yangu. So kuna watu ambao walionyesha love ya kweli. Yule jamaa nimekuwa naye siku zote mbili ambao nilikuwa Mpanda. Basi ndo mitandaoni zikaanza hizo story kwamba nitarudi Dar na ndege si nini na nini. Zikaenda hizo story, lakini sasa issue ikawa kwenye kuondoka wapi hospitalini huko Mpanda. Of course ule mkoa unatisha sana. Kwa kutoka hospitali ya wilaya kuitafuta Tabora, kana kipande ambacho ni giza nene sana, kiasi kwamba yani kutekwa humo njiani ni kawaida na simple tu, unaweza mkatekwa. Kwa hiyo ikawa riski kuondoka usiku, akasema itabidi tuondoke alfajiri. Kwa hiyo tuliondoka pale alfajiri ya saa 11 tukaanza safari kuitafuta Dodoma. Tukafika Dodoma majira ya mchana, ikaonekana ndege ambayo ilikuwa inaonekana inasema mtandaoni imeshindikana. Wakaniambia itabidi upande nini uende na safari na hiyo ambulance kuleta dawa. Sasa that time wananiambia hivyo, nilikuwa napitia maumivu makali sana, paa inauma, kichwa kinauma, yani mwili wote unauma. Ikabidi nichomwe sindano nyingine ya nini ya maumivu. Ilikuwa ukinichoma sindano ya maumivu natulia kabisa. Kweli nikachoma sindano tena, tukaanza safari kuitafuta Dar. Basi tukafika Dar, tukafikia Muhimbili. Baada ya hapo ndo wakina Boniface Jacob ndo wakaja. Nilivyomuona tu Boniface Jacob nikajua hapa nipo salama. Na kweli pale Muhimbili zikaonekana songo mbingo nyingi, hawataki kuniachia, si nimefika hospitalini hawawezi kuniachia, sijui nini kabisa. Boni waoneshe, yani kuna namna fulani yalitumika maamuzi magumu sana, mpaka wakaniandikisha kuna fomu kwamba ikitokea si nimeenda huko si na nini, wao Muhimbili hawahusiki, kama itatokea nitafariki hawahusiki, sina. Kuna fomu nilisainishwa pale, nikamwambia basi baridi fresh. Kwa akanitoa pale usiku ule ule nikapelekwa Aga Khan. Aga Khan nikapigwa nini CT scan usiku ule ule, nikaonekana taa imevunjika sana vipande vipande. Kwa hiyo vipande inabidi ifanyike operation. Kwa operation yenyewe hiyo hawezi kufanya nikiwa nina uvimbe, kwa sababu kichwa sasa kimeshavimba sana, huu upande wa kushoto nilikuwa nimevimba sana. Kwa wakaambia hatuwezi kufanya operation ukiwa umevimba, kwa hiyo tutakupa dawa ambazo zitakuwa zinapunguza mauvimbe. Kwa ndo toka Jumamosi, Jumapili, Jumatatu nikafanyiwa operation tarehe 2, nadhani ilikuwa ni Jumanne, tarehe 2 nadhani ilikuwa Jumanne, nikafanyiwa operation ya. Kwa baada ya hapo ndo ya tarehe 2 ilikuwa Jumanne, nikafanyiwa operation Jumanne, nikafungwa nyaya kwenye meno, kwa sababu meno huku chini ilikuwa ishapanganyuka yote, misuli ikawa inavuta ya huko naenda huko, yani ikawa mdomoni siwezi kufanya chochote, ni kunywa maji tu na juisi zile za sukari. Basi nikapata hiyo huduma hapo, nikafungwa, nikapigwa chuma kutoka kwenye taya, kutoka kwa mwanzo wa taya mpaka kwenye kidevu nina chuma, nikapigwa nyaya huku chini ko, kisha wakazifunga hizi meno ya juu na ya chini yasichezecheze, kwa nikawa siwezi kuchezesha mdomo wote ukawa umefunga. Polisi wakaanza kuja hospitalini, nataka tufanye mahojiano na Sativa si na nini. Hapo hiyo moment zote hizo nilikuwa na wakili wangu Kisabo hospitalini. Wakili akasema huyu mtu anaumwa, hamwezi kuongea naye chochote, yupo kwenye hali mbaya. Wajomba wakawa wakafosi wakafosi, wakaja watu kama polisi kama 10, wakafosi wakafosi, ikabidi waruhusiwe wawili wawili kuingia mle ndani hospitalini kwenye hicho chumba. Wakaingia mule, kanikuta niko pale.
Sasa the moment wameingia ni kweli wamenikuta mimi kwenye critical condition, naumwa, siwezi kuongea. Yule jamaa nikamsikia anapiga simu, sasa si kwa bosi wake, si kwa mkuu wao, anasema tumeingia humu, anajifanya yupo hoi, hawezi kuongea. Tunamlazimisha kuongea hataki. Mimi nimetulia, jamaa akaniuliza majina, unaitwa nani? Nikamwambia naitwa Edgar. Sasa hiyo naongea najivuta kweli. Basi ikaonekana hawezi kunifanyia mahojiano, akaondoka. Akaja kurudi siku mbili mbele. Kurudi mara pili amerudi sasa nishaanza kupatapata nguvu na nishaanza kuzoea the way jinsi ya kubalance mdomo kuongea, ndio nikafanya nao mahojiano mafupi sana ambayo mbele nikashindwa kuendelea. Kutoka hapo sikuwahi kupokea simu zao wala nini. Kwa hiyo ikawa nikahamishwa kile chumba, nikapelekwa Aga Khan Pavilion, ikiwa ni chumba cha VIP unakuwa peke yako. Nikahamishiwa huko kwa ajili ya safety, kwa sababu ikaonekana hata safety mle ndani, kwa sababu hicho chumba nilichokuwepo kilikuwa cha watu wawili. Kuna mtu alikuja kuongezeka mule, ikaonekana usalama ni mdogo, yule mtu hakueleweka, ikaonekana usalama mdogo, nikatolewa mule nikapelekwa hiyo pavilion. Ndugu zangu walistuka kwa sababu tangia jamaa alikuja anatembea yuko fiti tu, yuko fresh, akapewa kitanda, yuko vizuri kabisa. Wakawaambia madaktari akasema kawaida inakuwaga hiyo, kwa sababu kuna wagonjwa wanakuja labda wanataka afanyiwe operation ndogo si na nini. Kwa hiyo ndugu zangu kusema hapana, tupo comfortable, peleke kwenye hiyo pavilion. Kwa hiyo nikapelekwa kwenye pavilion ambayo nilikuwa peke yangu, nikamalizia siku zangu zote hizo, nikamalizia huko. Kwa hiyo toka hapo sikupata usumbufu wa polisi. Nikaa sasa napewa taarifa tu na wakili kwamba polisi wanampigia simu wanataka mahojiano, na mimi nikamwambia ndio hivyo, siwezi kufanya mahojiano. Basi siku zikaenda, nikaruhusiwa kutoka, nikarudi nyumbani. Kwa hiyo nimerudi nyumbani, nipo huku kwangu, nipo of course kurudi kwangu, nilija kwa ndugu yangu. Kwa hiyo nipo huku kwa ndugu yangu tunauguza huku. Polisi wakaenda dukani kwa brother yangu ambaye yule ambaye nienda naye Coco Beach, wakaenda kumforce afanye mahojiano. Bro akagoma kutoa ushirikiano. Kule nyumbani kwangu, geto kwangu Kimara kwa Msuguri, napewa taarifa wanakuja watu huku wanakuulizia, wanaomba si mahojiano na mwenye nyumba anagoma. Kwa hiyo ikaonekana kama bado polisi wananitafuta. Basi ikabidi nitulie tu kimya. Ndio ile sasa nimekaa kimya muda wote huo, ndio juzi mara rais anaongea, mara Masauni anaongea, mara huyu anaongea. Kwa vile vitu vikaniletea kozi, ukipiga ukiconnect dot, maongezi ya Masauni, maongezi ya mama, maongezi ya IGP, maongezi ya Muliro, unaanza kuona sasa kama wanataka kugeuza pira linigeukie. Basi kwa kuwa sasa hivi nina uwezo wa kuongea, nina uwezo wa kufanya kuongea kidogo hata kwa muda, kwa kama sasa hivi nimeongea almost lisali moja. Kwa hiyo kuna mipango ambayo nimepanga na wakili Kisabo ambayo tutaifanya hivi karibuni. Kwa nikasema ngoja kwanza, nikamcheki anko, nikamwambia wale watu wa diaspora niliwaahidi lazima nitaongea nao. Kwa nikasema leo naomba nitimize ahadi yangu ya kuongea nao na pia kuwashukuru kwa sababu ndugu zangu waliokuwepo nje wakaniambia tulikuwa tunapokea michango pia kwa watu wa diaspora. Of course sijashare hii story na mtu yoyote sehemu yoyote, kwa hata kama kuna mtu anarekodi kwao ndio exclusive ya issue yangu. Kwa nikasema ngoja nianze na Watanzania wenzangu waliopo nje niwashukuru pia, kwa sababu wale wa karibu waliopo humu Tanzania nishawashukuru na wanajua story. Kwa nikasema nije kuwashukuru ndugu zangu, Mungu awabariki. Kwa saizi naendelea hivyo, lakini taa yangu itapona ndani ya wiki 8 na saizi nishamaliza wiki 4. Kwa Mungu mwema, nipo nusu ya safari ya kupona. Kwa tupo vizuri, tunaendelea fresh. Kama mnavyoona walio ni follow Twitter wanaona mapambano yanaendelea, lakini ndio hivyo, search zimekuwa, mimi binafsi naziona, kuna DM napokea, naogopa hata kutoka nje kuliona jua. Wakili Kisabo nimezungumza naye, lakini Kisabo amenishauri kwamba for the moment being kuendelea kuepuka lawama kutoka kwa serikali, kwa sababu hata wananchi pia wameanza kuhoji kwamba issue ya Sativa imefikia wapi. Akanishauri hebu niende jeshi la polisi nikatoe ushirikiano, nikatoe hayo maelezo wanayotaka wao, kisha baada ya hapo mimi ndo niwe na haki na mandatory ya kuuliza mlifikia wapi kwenye issue yangu, kwa sababu najua baadaye, baada ya hapo majibu yatakuwa kwa yanatolewa ni tupo kwenye uchunguzi. Kwa for the moment being wanasema hawezi kufanya uchunguzi kwa sababu mimi sitoi ushirikiano. Kwa hiyo tunataka tukatoe ushirikiano wiki hii kabla haijaisha, afu baada ya hapo Ndo nianze process za kuondoka. Of course mimi mpaka sasa hizi, kwa sababu kuna mtu akaniambia sasa hizi wakikukamata hawatafanya makosa. Ni comment ambayo mtu alicomment kwenye posti zangu, kwa sababu mimi ni mtu ambaye bado posti zangu ni zile zile za kwenda kuposti vitu vya haki, vitu vya yani mambo ya haki, vitu vya kwenda vile ambavyo vinaonekana vipo against na wao. Kwa akasema wakukamata saizi hawatafanya makosa. Kwa hiyo nimekuwa of course sina amani kuishi Tanzania. Kama nitapata nafasi ya kuondoka, nimejaribu baadhi ya process kutafuta mashirika ya kunisaidia, lakini inaonekana ni ngumu. Kwa hiyo nimeamua kama itawezekana nitumie hata hela yangu niondoke, mimi I'm okay with it. Natumia hata nauli yangu niondoke, kisha nikifanya, kwa sababu nasikia kuna process zinafanyikaga ambazo mimi sizijui, lakini nipo tayari hata kuingia gharama zangu niondoke, kwa sababu hata ndugu zangu hawana amani. Hapa wakati naongea na nyinyi, kuna muda kama mlisikia simu ilikuwa inaita, mama alikuwa ananipigia simu kuconfirm nimeshindaje jioni. Simu zinapigwa asubuhi, zinapigwa mchana, zinapigwa jioni. Ndugu zangu, sasa nitaishi maisha mpaka lini? Sina amani kabisa. Yaani na ukikumbuka comment kama hizo, mtu anakwambia kushika sasa hivi hawatafanya makosa, na ukiangalia nikiwa Tanzania kunishika ni kitu chepesi sana. Yaani wao wakiamua kusema leo tunamtaka Sativa, ni kweli watanipata. Oh, I'm not okay. Mentally pia sipo sawa, na pia ukiangalia movement zangu ambazo nazifanya mitandaoni zipo against wao kila siku.